Jina langu ni Goodluck Pona, shirikiana na Jonathan Livingstone ambaye anatutangazia kwa lugha ya alama. Wakuu wa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki wamekubaliana kubadili mfumo wa michango kwa nchi wanachama, ambapo asilimia 50 ya michango hiyo italipwa kwa usawa na nchi zote, huku asilimia 50 ikitegemea uwezo wa kiuchumi wa kila nchi. Katika hatua nyingine, viongozi hao wamekubaliana kupunguza matumizi ya jumuiya hiyo kwa kubadilishana mfumo wa malipo ya wabunge wa Bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki EALA, ambapo kuanzia bunge jipya litakalokuja mishahara ya wabunge italipwa na mabunge ya nchi zao. Hata hivyo, posho za kazi za wabunge hao zitaendelea kulipwa na Jumuiya ya Afrika Mashariki kama ambavyo taarifa hii inaeleza.
Ni mkutano ambao umewaleta pamoja wakuu wa EAC, Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Kenya William Ruto, Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni, Rais Hassan Sheikh Mohamud wa Somalia, huku Rais Paul Kagame wa Rwanda, Evariste Ndayishimiye wa Burundi, Salva Kiir wa Sudan Kusini na Felix Tshisekedi wa Congo DRC wakiwakilishwa. Mwenyekiti wa wakuu wa EAC aliyemaliza muda wake ambaye pia ni Rais wa Kenya William Ruto akisoma maazimio yaliyofikiwa kupitia mkutano wao wa kawaida wa 25 ametaja uamuzi mwingine kuwa ni pamoja na kusamehewa kwa asilimia 50 ya madeni kwa nchi wanachama huku asilimia 50 iliyobaki ikilipwa ndani ya kipindi cha miaka 2.
And we have said the new formula for contribution should apply from July this year.
Mwenyekiti mpya wa wakuu wa EAC Rais Yoweri Kaguta Museveni wa Uganda kupitia mkutano huu amesisitiza kuwa uchumi wa ukanda huu bado ni mdogo kutokana na kutounganishwa kikamilifu kwa masoko, lakini akidokeza kuwa upo uwezekano wa kufikia maendeleo makubwa ikiwa hatua stahiki zitachukuliwa.
Africa is still there, although we have lost opportunities, but we can catch up. What is the consequence of Uhuru na uhasama? Uhuru na uhasama instead of uhuru na umoja.
Mkutano huu pia umemuidhinisha katibu mkuu mpya wa sekretarieti ya EAC ambaye ni Balozi Stephen Mbundi kutoka Tanzania. Kupitia mkutano huu wa 25 wa wakuu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki pia kumeshuhudiwa uzinduzi wa mfumo unaofahamika kama bondi ya forodha ya Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Itawafaidi sana wafanyabiashara because in the sense that hapo awali mfanyabiashara akitaka kumove goods yake kutoka port of entry, kwa mfano Mombasa ama Dar es Salaam, na anaelekea Bujumbura ama Kigali, kila nchi anayovuka ilikuwa lazima deposit hiyo customs bond, yani financial guarantee, na by extension hiyo inamaanisha kuwa gharama zitaongezeka, working capital itakuwa inafungika zaidi kwenye bond, kwenye hizo guarantee inayopeanwa, na moving goods across borders ilikuwa inachukua muda zaidi.
Ramadhani Mvungi, Azam News, Arusha.
Watu watatu wa familia moja wameteketea kwa moto na kufa katika kijiji cha Ilunde katika halmashauri ya Mlele mkoani Katavi, ambapo chanzo kinatajwa kuwa ni moto uliowashwa kwa ajili ya kupikia lakini ukasababisha mlipuko wa mafuta ya petroli yalikuwa ndani ya nyumba hiyo, kama ambavyo Mwanaidi Waziri anatueleza.
Mama na watoto wake wawili wamefariki dunia baada ya kulipuka kwa mafuta ya petroli yaliyohifadhiwa ndani ya nyumba. Hawa ni baadhi ya mashuhuda wanaeleza tukio hilo lilivyokuwa.
Kitu cha kwanza alianza akakatoa kale katoto akakatupia dirishani. Kale katoto ndo kalianza kupiga kelele ile ya kuamsha wale majirani. Yeye hakupiga hata kelele. Baada ya hako katoto kule kulialia, majirani ndo wakatoka.
Nikakuta kweli kuna mama mji amefariki pamoja na mtoto wake na majeruhi wa watatu, watoto wawili na baba mmoja ambaye ni baba mji.
Tubadilike. Wahanga wa moja kwa moja wa haya majanga ni sisi. Sawa pendwa? Ukiacha tu kwamba ulikuwa unatumika moto, radi mwaka huu zimetembea sana, si ndio? Radi ikiwasha nyumba na ndani kuna petroli. Sababu chanzo sio lazima uwe moto ambao mama anautumia, si ndio? Lakini bado tunahifadhi pikipiki pamoja na mafuta ndani.
Aidha, mkuu wa wilaya Mlele Majid Mwanga akawataka wanakijiji cha Ilunde kuchukua tahadhari wakati wanahifadhi mafuta ya petroli majumbani mwao.
Sasa tukio hili lazima liwe fundisho kwetu kwamba sasa ni vema Tusilale na mafuta ya petroli au dizeli au mafuta ya taa majumbani. Mmeona zile chupa nyingi sana, si ndivyo eh? Zote zilikuwa ndani ya nyumba, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu hazikuzilipuka zote, si ndivyo? Kwa hiyo ni vyema kila mmoja akachukua tahadhari. Ni kweli eneo hili halina kituo cha mafuta, wala hakuna mjadala juu ya hilo, hakuna kituo cha mafuta, lakini lazima tufate maelekezo ambayo zimamoto anayatoa.
Kwenye ajali hiyo watu wengine watatu waliokolewa akiwemo baba wa familia na kukimbizwa katika kituo cha afya Ilunde. Mwanaidi Waziri, Azam News.
Vikosi vya uokoaji vimetawanywa katika maeneo mbalimbali ya hifadhi ya taifa ya Serengeti yaliyokumbwa na mafuriko yaliyosababisha adha kwa watalii na watoa huduma za kitalii. Uamuzi huo umechukuliwa na shirika la hifadhi za taifa TANAPA baada ya mvua kubwa kunyesha, huku watu mbalimbali wakikwama hususan kwenye baadhi ya maeneo korofi na kusababisha misongamano ya magari. Uongozi wa chuo cha ardhi Tabora umeagizwa wafukuze wanafunzi 15 waliobainika wamemshambulia mlinzi mwenye silaha aina ya bunduki na kisha wakamjeruhi kwa kumvunja meno. Ni maagizo ya mkuu wa mkoa wa Tabora Paul Chacha baada ya kuzuru chuoni hapo ambapo tayari watuhumiwa wanashikiliwa na polisi, huku mkuu wa chuo akisema baadhi ya wanafunzi wamekuwa wakiwatishia wenzao kwa visu, jambo ambalo linahatarisha usalama mahali hapo. Vijana 308 wamepatiwa mkopo wenye masharti nafuu wa shilingi bilioni 7 ikiwa ni mtaji wa kutekeleza mradi wa Jenga Kesho Iliyo Bora BBT kwenye ufugaji wa samaki kwa njia ya vizimba ndani ya Ziwa Victoria. Akikabidhi hundi ya mkopo huo kwa vijana wawakilishi 55 wa mikoa ya kanda ya Ziwa, Waziri wa Maendeleo ya Vijana Dr. Joel Nanauka amesema fedha hizo ni sehemu ya shilingi bilioni 200 alizoahidi Rais Samia Suluhu Hassan, ambapo chuo cha uvuvi FETA kitaendelea kuwasimamia vijana hao ili mradi huo uendelevu na wenye tija. Serikali ya mkoa wa Shinyanga imelipatia shirika la reli Tanzania TRC eneo la kushushia na kupakia mizigo ya reli ya MGR katika eneo la Isaka wilayani Kahama mkoani Shinyanga, hatua inayolenga kurahisisha usafirishaji wa mizigo ndani na nje ya nchi pamoja na kupunguza msongamano wa malori katika barabara zinazoelekea bandari kuu ya Dar es Salaam. Akizungumza wakati wa makabidhiano ya eneo hilo, mkurugenzi mkuu wa TRC Machibya Masanja Shiwa amesema shirika hilo limepokea eneo hilo kwa lengo la kuimarisha shughuli za upokeaji na usafirishaji wa mizigo kupitia reli ya MGR maarufu reli ya zamani, ili pia kuipunguzia bandari ya Dar es Salaam mzigo wa mrundikano wa magari. Leo Tanzania imeadhimisha miaka 29 ya kuanzishwa kwa Jumuiya ya Nchi za Ukanda wa Bahari ya Hindi IORA kwa kupanda miti ya aina mbalimbali kwenye mji wa serikali Mtumba jijini Dodoma. Naibu Katibu Mkuu anayeshughulikia mazingira Balozi Baraka Luvanda ndiye ambaye ameongoza maadhimisho hayo kitaifa, huku akitoa ujumbe wa ushirikiano kuhakikisha rasilimali za bahari ya Hindi zinatumika kwa njia endelevu miongoni mwa wanachama 23 wa jumuiya hiyo. Iran imesema hakutakuwa na mashambulio mengine kwa majirani zake, huku rais wa taifa hilo Masoud Pezeshkian akiomba radhi kwa mataifa hayo kwa mashambulio yaliyofanywa awali, kama ambavyo taarifa hii inaeleza.
Katika mazungumzo yake na kituo cha televisheni cha taifa hilo, Rais Pezeshkian amesema baraza la uongozi wa muda limekubaliana kuwa Iran haitafanya mashambulizi mengine kwa majirani zao isipokuwa endapo shambulizi dhidi ya Iran litatoka ama kusaidiwa na taifa husika miongoni mwa majirani zake. Aidha, kiongozi huyo amerejea msimamo wao wa kuwa Iran haitasalimu amri kwenye mzozo huu na kuongeza kuwa maadui zao ni vyema wakasahau kusikia hilo kutoka kwa Iran. Licha ya kauli hiyo ya Pezeshkian, leo kumeripotiwa shambulio katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Dubai. Ndege isiyokuwa na rubani imelipua eneo mojawapo la uwanja huo. Picha zilizoripotiwa katika mitandao ya kijamii zinaonyesha moshi ukipanda kutoka katika uwanja huo. Shirika la habari la AFP linaripoti kuwa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Dubai, ambao ndio wenye shughuli nyingi zaidi duniani kwa safari za kimataifa, ulilazimika kusimamisha shughuli zake kwa muda kabla ya kuanza tena baadhi ya huduma kufuatia mifumo ya ulinzi wa anga katika eneo hilo kuzuia mashambulizi kutoka Iran.
Kwingineko, Rais Donald Trump akizungumza na waandishi wa habari katika ikulu ya White House amesema kampeni ya kijeshi ambayo Marekani inaiendesha dhidi ya Iran inakwenda vizuri, kwani wamefanikiwa kushambulia miundombinu muhimu ya kijeshi ya Iran ikiwemo mifumo ya mawasiliano, ulinzi na meli za kivita. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres kupitia kwa msemaji wake Stephane Dujarric amelaani aliyoyaita mashambulizi yote haramu huko Mashariki ya Kati na kwengineko na kusema kuwa yanasababisha mateso na madhara makubwa kwa raia katika eneo lote. Ameongeza pia mashambulizi hayo yanahatarisha uchumi wa dunia na kuonya kuwa huenda ikashindikana kudhibiti hali mbaya ya uchumi na hivyo kutaka usitishaji mapigano na kutoa nafasi kwa njia za kidiplomasia. Israel na Marekani zilianzisha mashambulizi dhidi ya Iran mnamo Februari 28 na kumuua kiongozi mkuu wa Jamhuri ya Kiislamu Ayatollah Ali Khamenei na kusababisha mzozo wa kikanda katika eneo la Mashariki ya Kati. Idi Uwesu, Habari Wikendi.
Bado kuna mengi ya kuyasikia kwenye Habari Wikendi, tafadhali salia papo, tarejea muda mfupi ujao.
Na bado tunayo mengi ya kujuza kwenye habari wikendi. Karibu tena, mimi ni Goodluck Paul nashirikiana na Jonathan Livingstone kwenye lugha ya alama. Tutazame habari nyingine katika sehemu mbalimbali nchini, na kama ulikuwa unafikiri kwamba elimu ya watu wazima imekufa ama inaelekea inakwenda chini, basi hauko sahihi, na usahihi ni kwamba manispaa ya Shinyanga kwa mfano imeanzisha madarasa zaidi ya 17 ya kisomo cha watu wazima, ikiwa ni mkakati wa kupunguza idadi kubwa ya watu wasiojua kusoma na kuandika wanaokadiriwa kuwa ni asilimia 25 ya wakazi wa mji huo, kama ambavyo Sami Kisika anatueleza kwenye taarifa hii.
Ni saa 10 alasiri, kundi hili la wanakisomo liko darasani, na hii leo licha ya kujifunza consonant, lakini pia kuna somo la ziada la afya bora kwa wanafunzi hawa wa elimu ya watu wazima. Hili ni moja ya madarasa 17 yaliyoanzishwa kwenye maeneo tofauti ndani ya manispaa ya Sumbawanga. Lengo ni kupunguza idadi kubwa ya watu wasiojua kusoma na kuandika, ambapo msukumo unaelekezwa kwa watu wote waliokosa fursa hiyo kwa sababu mbalimbali kupata elimu.
Yaani nilikuwa najisikia kwanza vibaya nikiona wenzangu wanajua kusoma na kuandika na kuhesabu, mimi nakuwa sijui kitu chochote kile. Wakinitumia message kwenye simu naenda kumuomba jirani ndio anisomee nini message.
Tunapokuwa kwenye makundi kwenye wenzetu, aidha kuna jambo fulani wakisema andika, kwa kweli unakuwa unashindwa kuandika kwa sababu unakuwa haujui. Mimi kama binafsi ilikuwa inaniumiza sana kwa sababu nakuta natamani kujua. Lakini baada ya kuanzisha hii shule walipotutangazia, kweli mimi kwa binafsi yangu nilifurahi kwa sababu nilitamani sana kujifunza.
Idara ya elimu ya watu wazima kwa upande wa msingi na hata sekondari katika manispaa ya Sumbawanga ndio waratibu wa mpango huu wa kisomo cha elimu ya watu wazima, baada ya kutofurahishwa na hali ilivyo kulingana na ulimwengu wa sasa, huku kundi kubwa la wanawake kuonekana kuwa ndilo waathirika zaidi wa kutojua kusoma na kuandika.
Takwimu zilizopo kwa maana ya mkoa na sio manispaa, itolewa na gazeti la mwaka jana Septemba, gazeti la Umma ilionyesha kwamba mkoa wa Rukwa ni miongoni mwa watu wimbi kubwa la watu wasiojua kusoma na kuandika, ikiongozwa na mkoa wa Tabora, Katavi. Rukwa sisi tukawa namba 3 kwa maana ya asilimia 25.9 watu hawajui kusoma na kuandika. Tukaagiza sasa walimu wetu waliosomea elimu ya watu wazima waanzishe madarasa ya Mkeja.
Masuala ya jinsia, manake tangu awali au tuseme enzi mababu zetu, wanawake hawakupewa sana kipaumbele kwenye masuala ya elimu. Kwa hiyo mfumo huo umeendelea na hata sasa unakuta sasa wengi wakina mama hawajui kusoma na kuandika. Lakini lingine ni majukumu walionayo. Saa nyingine kuna majukumu mazito lakini ya kulea watoto, na wengine sasa unakuta wamepata ujauzito kabla ya umri wao wa kufikia. Kwa hiyo unakuta sasa anakatisha masomo yake, anashindwa kuendelea na masomo, kukamilisha mzunguko wa masomo yake.
Huku hakuna masharti ya kusoma, kwani wanakisomo hupanga wenyewe muda wanaotaka kusoma, lakini pia ukikaa kwenye dawati sawa, na hata ukiamua kukaa chini sawa, mwalimu hana shida, ili mradi darasa liendelee.
Kwa sababu hawa ni watu wazima. Kwa natumia kauli ya kuwavuta na kuwabembeleza na kuwaeleza umuhimu wa kujua kusoma na kuandika.
Changamoto ya kutojua kusoma na kuandika katika zama hizi za sayansi na teknolojia ni nyingi, achilia mbali matumizi mtambuka ya simu za mkononi, lakini pia hata kwenye uchaguzi, hususan ule wa wagombea wanaotumia majina pekee badala ya picha. Inaelezwa kuwa wapo baadhi ya watu wanachagulia viongozi hao pasipo kufahamu anayemchagua kutokana na kuomba msaada wa kupigiwa kura na wasaidizi wao wawapo vituoni. Sami Kisika, Habari Wikendi, Rukwa.
Naam, mto Luangwa uliopo ndani ya hifadhi ya Isawima wilayani Kaliua umejizolea umaarufu mkubwa mkoani Tabora pamoja na maeneo jirani kwa kuwa na mazalia mengi ya samaki aina ya kamongo. Hali hiyo imewavutia wavuvi wengi kuendelea na shughuli zao katika mto Luangwa, huku wakichukua tahadhari kubwa wakati wa mvua kutokana na wepesi wake wa kuwadhuru watu kupitia meno yake makali, kama ambavyo ripoti hii inaeleza.
Huu ni mto Luangwa wenye maji baridi. Sifa kubwa ya mto huu, mbali ya kuwepo kwa mamba wenye midomo mirefu na viboko, lakini ndio mto wenye mazalia mengi ya samaki aina ya kamongo ambao wanapatikana kwa wingi kiasi cha kuwavutia wavuvi wengi.
Kwa uvuvi hali ni nzuri.
Kamongo ni samaki pendwa mno kwa wale wanaomjua vizuri. Maumbo yake yanafanana kidogo na kambale, ingawa yeye huwa mrefu kidogo na kichwa chenye kuchongoka, meno makali yenye nguvu, lakini hana sumu kabisa.
Sifa ya samaki huyu ni mtamu kwa kula, afu ni samaki ambaye ana nguvu akiwa ndani ya maji.
Wavuvi wengi humhofia wakati wakiwa mtoni na hivyo kuchukua tahadhari mapema wakati wa kumvua.
Anapokuwa ndani ya maji haya meno anang'ata. Sasa inatakiwa utumie akili namna utakavyomuona yeye, ule mwelekeo wake, unampiga kichwani, analewa, yani ile kasi yake inakuwa imelegea, ndio unamchukua unamweka kwenye mtumbwi. Vinginevyo atakung'ata kwenye mkono na ikiwezekana anaweza kukuangusha ndani ya maji, kwa sababu anakuwa na nguvu kubwa sana ndani ya maji.
Hilo halijalishi kabisa, ili mradi tu yeye ni samaki, basi lazima awe kitoweo, na wengi hukipenda.
Sifa yake ya kwanza ni samaki mwenye ladha ambayo unaweza kumtumia muda mrefu ukala na usikinahiwe. Asili yake hana shombo. Yaani huyu anatofautiana na kambale, sababu kambale yeye ana shombo, lakini huyu samaki hana shombo.
Hawa ni wavuvi wa Kamongo, wapo hapa kwenye kambi ya mto Ruangwa. Licha ya kuvutiwa na samaki huyo, lakini kilio chao kikubwa ni malipo ya tozo wanaotozwa na Jumuiya ya Hifadhi ya Isawima, ambao kimsingi ndio wamiliki wa mto huu.
Kibali tunalipa shilingi 45,000 kwa mwezi, maanake kwa mwaka zaidi ya shilingi 530,000, jambo ambalo kwa mujibu wa sheria hizi kodi ni kubwa mno, kwa sababu eneo lenyewe tunalovua lina miguu 200 kwenda huko na huko miguu 200, ni kisehemu kidogo.
Wengine wamekwenda mbali zaidi, wanaomba waondolewe mipaka ya uvuvi. Eneo walilopewa wanadai ni dogo, ili mradi tu wapate kumvua kamongo.
Maeneo mengi tunayokwenda kuvua samaki ni maeneo ya Kibondo, tukikamatwa tunataifishwa mali zetu zote.
Vile vibali wanavyopewa ina maana wanafanyia kazi sehemu ambayo hamna samaki. Kwa hiyo hiyo ndio inatupa shida sana.
Shughuli za uvuvi katika mto huu Ruangwa inatajwa kuwa imeajiri idadi kubwa ya wanawake na wanaume, licha ya kuwa eneo hilo halijaboreshwa kuendana na mazingira ya uvuvi salama. Mkuu wa wilaya ya Kaliua Dr. Gerald Mongella alipata nafasi ya kutembelea mto Ruangwa na kuongea na wavuvi.
Hii sehemu lazima tuangalie namna nzuri ya kuiboresha, ikiwezekana tupate pia na wawekezaji hata wenye viboti vya mashine kidogo viwili vitatu vya kukimbia kimbia hapa. Mnajua matatizo ya lishe bora, nyinyi mnayo nafasi pia nzuri sana ya kuhakikisha wananchi wa eneo hili wote wanapata lishe bora.
Shughuli hapa inayoruhusiwa ni ya uvuvi tu. Kwa hiyo tulianza kuruhusu takriban miezi miwili. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, watu hawa tuliwaruhusu kwa mujibu wa kanuni na mwongozo wa wizara uliotolewa na Wizara ya Maliasili na Utalii.
Mimi ni Juma Kapipi, Habari Wikendi, Tabora.
Utamaduni wa sanaa ya majigambo umekuwa ukienziwa na baadhi ya makabila nchini kupitia majukwaa mbalimbali, mathalan wakati wa jando, kwenye uwindaji na kilimo, na wakati mwingine hutumika kuonesha ushujaa. Majigambo hayo hutambulisha pia nasaba za watu, mathalan kwa wenyeji wa mkoa wa Kagera huyatumia kuonesha namna kabila hilo lilivyo na uwezo mkubwa, ingawa kwa sasa utamaduni huo umeanza kupungua.
Natonya kafuka nyamtema nkeke nsikirira banafunyorobera bali mimpungu ya ili.
Majigambo ni utamaduni wa kale wa kujisifu kwa shairi, na mara nyingi watu walijigamba baada ya kutenda makubwa mbele ya wafalme.
Mfalme ametoa kwamba kuna simba anasumbua au kuna mnyama anasumbua kijijini. We pamoja na kwenda ukamuua yule mnyama, usingeweza kurudi umenyamaza. Lazima urudi unajigamba, umemuuaje? Ninyaya isirentare nkashengesha kami nkateka oro nkashutule umuterere nkagatire kigatua, yani unajigamba, yani aone umefanya fanyaje.
Huyu ni Karumna Katunzi, mkazi wa Kashai, manispaa Bukoba. Jina la kisanii anafahamika kama Nshomile. Ni msanii aliyejizolea umaarufu kutokana na uwasilishaji wa kazi yake kwa jamii kwa njia ya majigambo.
Mjomba ni mama japo hana matiti, na shangazi ni baba japo hana nini, hana ndevu.
Amefanya kazi hii kwa muda wa miaka 20 iliyopita.
Majigambo ni kazi yangu, ndio hilo nalojivunia kwanza. Majigambo hayo hayo yamenipa sehemu pa kuishi, nimejibanza.
Mwaya yorete.
Baadhi wanasema teknolojia imebadilisha utamaduni huu licha ya kuwa bado unahitajika zaidi.
Kila zama na mambo yake. Zama hizi masuala ya majigambo yanaweza kuwa au yanakuja kwa njia nyingine, kwa maana rap ni majigambo. Sema hivi ni majigambo kwa lugha nyingine, inaweza kuwa Kizungu, Kiingereza, inaweza kuja kwa lugha nyingine yoyote, lakini majigambo yale yale. Yaani rap maana yake nini? Ndio majigambo yenyewe.
Na mimi nafikiria kwamba ni vigumu sana kuyarudisha kulingana na mazingira ya maisha tunayoenda nayo. Sababu vijana wengi wanapozaliwa vijijini kule wanakimbilia mjini, na mara nyingi tamaduni kama hizi zinakuzwa sana na watu ambao wanaishi vijijini, sio mjini. Sasa wanakimbilia vijijini, kwa hiyo wanakimbilia mjini, wanasahau zile tabia na mila na desturi za Kihaya ambazo zinapatikana mara nyingi vijijini. Na hii inapelekea sasa baadhi ya vitu kwenda vinapotea potea potea, kwa maana ya kwamba kizazi cha sasa yani tunaweza kusema kwamba kizazi cha 2000 watoto wao kuna vitu vingi watavikosa.
Yangependeza sana kama yangeendelea kwa lugha yetu ya Kihaya. Kwa sababu asili yetu kama yangeendelea hivyo hivyo kwa lugha yetu ya Kihaya, yanasaidia kutambulisha watu, watu kujitambua, lakini pia huwa kuna na historia kwenye majigambo. Watu wanaelewa maisha wakati uliopita, wakati uliopo, wakati ujao.
Tunayo safari kubwa na sisi kama maafisa utamaduni mkoa pamoja na halmashauri tunalifanyia kazi hilo kuhakikisha kwamba haya yote yanafanyika, na tumeanzia program ya kuhakikisha kwamba vinaundwa vilabu vya sanaa, utamaduni pamoja na ubunifu kwenye ngazi za shule. Ni sehemu mojawapo ya majigambo pamoja na vipera vingine vinavyohusiana na fasihi ili ziweze kufanyika kwenye ngazi za shule za msingi pamoja na sekondari.
Bila kufanya kazi ukapenda kukaa, huwezi badili mboga kila siku.
Majigambo ni mashairi ambayo msanii huyatunga papo kwa papo akiwa jukwaani, na kwa mkoa wa Kagera majigambo ya Wahaya baadhi huyahusisha na mienendo ya kabila hilo. Benson Eustace, Habari Weekend, Bukoba, Kagera.
Tunayebuga mpaka tunasikimbo mwaja atiye.
Bado tuko nawe kwenye Habari Wikendi, salia hapo hapo, tutarejea kuendelea muda mfupi ujao. Sasa tu kujuza kuhusu taarifa mbalimbali za michezo ikiwemo michuano ya kombe la shirikisho la CRDB inayoendelea hivi sasa, Simba Sports Club wakiwavaa B19, lakini Yanga wao kuwavaa Polisi Tanzania, Azam FC ikiwaalika Mbeya Kwanza katika michuano hiyo.
Mbalimbali ambapo jijini Dar es Salaam itapigwa michezo miwili, wa kwanza ukipigwa kwenye uwanja wa KMC Complex saa 1:15 usiku, mabingwa watetezi wa kombe hilo Yanga Sports Club ikiwakaribisha Polisi Tanzania. Mara baada ya kikosi cha Yanga kuwasili kutokea Singida walipocheza mchezo wao wa ligi kuu dhidi ya wenyeji na kupata ushindi wa mabao 3-0.
Ezra Patrick ameupokea Prince Dube. Dube! Asta! Chuma imekaa. Mudathir Yahya Bas. Chuma imesimama.
Kocha mkuu wa Yanga Pedro Goncalves akazungumza maandalizi yao kuelekea kuwavaa Polisi Tanzania. Pedro ameeleza kuwa anautolea macho mchezo wa Polisi Tanzania, asema kwao ni mchezo mgumu kutokana na kuwakosa wachezaji muhimu kwenye kikosi chake. Licha ya hayo yote, anakwenda kupambana kuhakikisha anavuna alama zote tatu kwenye dimba la KMC Complex. Naye kocha mkuu wa Polisi Tanzania Zuberi Makata amekiri kuwa wanacheza na timu kubwa na bora sana uwanjani, lakini umakini unahitajika kwa kiasi kikubwa kuhakikisha wanapambana kwenye mchezo huo. Mchezo wa kumaliza siku utapigwa uwanja wa Azam Complex Chamazi, matajiri wa jiji Azam FC ikiwalika Mbeya Kwanza saa 3:15 usiku. Kuelekea mchezo huo, mmiliki wa Mbeya Kwanza Yusuf Kitumbo anaamini uongozi wake pamoja na benchi la ufundi umejipanga kuhakikisha wanapata matokeo licha ya kuwa wanacheza ugenini dhidi ya mpinzani bora na mgumu mara zote anapokuwa katika uwanja wake wa nyumbani, lakini wao watajipanga kuhakikisha wanapata matokeo. Michezo yote hiyo miwili itakuja mubashara kupitia chaneli ya Azam Sports 1 HD. Lipia mapema kuepuka changamoto za kimtandao.
Kabla ya kuhitimisha matangazo yetu, tukukumbushe kwa muhtasari tuliokuwa nayo. Michango nchi wanachama Jumuiya ya Afrika Mashariki yasukwa upya, mishahara ya wabunge moto. Mlipuko wa petroli ndani ya nyumba waua wanafamilia watatu mkoani Katavi. Na Iran yaomba radhi majirani zake na ikiahidi kutowashambulia tena. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha matangazo haya na kwa niaba ya mwenzangu Jonathan Livingstone anatutangazia kwa lugha ya alama, mimi ni Goodluck Paul, nikutakie weekend njema.